Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Ya mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, kama kawaida yetu ni kukuhabarisha, kukuburudisha na kukuelimisha pia. Usahau kusubscribe. Naam, kwa habari tulizonazo kutoka katika klabu ya timu ya Simba Sports Club ya Dar es Salaam ni kwamba kiungo wao namba 8, yani kiungo fundi na, ambaye kwa sasa ni miongoni mwa viungo mafundi nchini Tanzania, sio mwingine ni Mnyarwanda huyo Haruna Niyonzima ambaye mpaka sasa amecheza takriban misimu 8 mfululizo, yani tunazungumza katika soka la Tanzania la ligi kuu Tanzania bara, kwani toka mwaka 2011 aliweza kujiunga na champion Yanga na kucheza kwa mafanikio na kuchukua ubingwa takriban mara 4 mfululizo. Naam, baada ya hapo ameweza kuingia katika klabu ya Simba na kucheza pia misimu miwili ambayo amecheza kwa mafanikio pia makubwa. Imeonekana ni miongoni mwa viungo ambao wamecheza katika timu mbili kubwa Tanzania na kucheza kwa mafanikio makubwa. Naam, kwa taarifa tulizonazo mpaka sasa nasema Haruna Niyonzima hana furaha katika jezi ya Msimbazi, yani katika viwanja vya Msimbazi Haruna Niyonzima hana furaha. Na alipoulizwa mwenyewe Haruna Niyonzima alisema kabisa kwamba kwa sasa anaifikiria zaidi familia yake na mambo ya soka la Tanzania. Kiukweli yeye ameona ngoja asilizungumze saizi, lakini kwa taarifa ambazo wanavumbua TV tumezipata ni kwamba Haruna Niyonzima anaonesha kabisa dhahiri mwili uko Simba lakini moyo wake uko katika viwanja vya Jangwani. Naam, wengi wamejiuliza kwa nini Niyonzima mpaka sasa tumeona wachezaji wengi wamesha saini mikataba, wachezaji kama akina Meddie Kagere, kina Erasto Nyoni, kina John Bocco Adebayo, akina wacheza na wachezaji wengine kama kina Aishi Manula wameongeza mkataba Simba, lakini Niyonzima peke yake ndiyo miongoni mwa wachezaji ambao mpaka sasa hawajaongeza mkataba wowote na vigogo hao wa Jangwani. Naam, wakizidi kuliongelea hiyo, Haruna Niyonzima ameongea kabisa kwamba yeye anahitaji kucheza mpira, anahitaji kupiga mpira kwa kiwango chake, kwani anajiona ana kiwango cha kuweza kuendelea kuhimili mikiki ya ligi kuu Tanzania bara, lakini anashangaa kuona viongozi wake wa klabu ya Simba hawamchukulii serious kama miongoni mwa wachezaji ambao ni wa muhimu katika kikosi hicho. Akilithibitisha hilo, anasema mwanzo alionekana kabisa kwamba hana msaada na timu ya Simba, lakini ilipofika mashindano ya kimataifa yeye pia anaona alikuwa ni miongoni mwa watu waliotoa mchango mkubwa katika kuifanikisha Simba ifike hatua ya robo fainali ya CAF Champions League, na anasema kama wanayanga wakimfata yeye yuko tayari kusaini nao mkataba kwa sababu kiwango anacho, na kiukweli kutoka moyoni anaipenda klabu ya Yanga na yuko tayari kuitumikia kwa moyo wote, kwani ndiyo klabu ambayo ilimfanya acheze kwa mafanikio. Lakini japo anaiheshimu Simba, lakini anaona kabisa wa viongozi wa Simba wao hawamuheshimu sana yeye Haruna Niyonzima kwa kiwango chake. Alipotafutwa Niyonzima kuzungumza hilo, alisema sipo kwenye nafasi nzuri kwa kuzungumzia hilo swala katika kipindi hiki. Yani nilitarajia kukutana na viongozi wa Simba kwa kuzungumza nao, lakini hilo halikuwezekana. Nitalizungumza hilo baada ya kukutana na viongozi wa Simba, kwani kichwa changu hivi sasa hakipo sawa kabisa. Nafikiria familia yangu ambayo ipo nyumbani Rwanda. Niyonzima alizidi kuthibitisha hilo. Kwa mujibu wa taarifa tulizonazo wa Vumbua TV ni kwamba kiungo huyo alitarajiwa kukutana na viongozi wa timu hiyo juzi ili kuangalia kujadiliana hatua ya mkataba wapi wanafikia, lakini kwa sasa Haruna Niyonzima wanajangwani wajiandae kumpokea, kwani ameonesha kabisa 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 kwamba moyo wake upo na miamba hiyo ya soka nchini Tanzania na yuko tayari kuwatumikia kwa moyo wote. Mimi sidhani kama kuna klabu yoyote ambayo Haruna Niyonzima akihitaji saini yake inaweza kusitasita kumsajili. Usahau kusubscribe Vumbua TV.
Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.